Hatuogopi vita. Sisi hatuogopi kupigana. Tunaweza tukawa kama nchi ya jirani, tunaweza tukawa kama Kenya, tunaweza kufanya kama Kongo. Sisi hivyo vitu tunaweza. Lakini umewahi kumfikiria mama mjamzito? Umewahi kumfikiria? Umewahi kumfikiria mtoto mdogo? Watoto chini ya miaka 5 umewafikiria? Umewahi kuwafikiria wazee? Uliwahi kuwafikiria wazee wanaweza kumudu vipi vita? Alafu nyinyi mnataka machafuko, mnataka nchi ichafuke, mnataka kufanya uchaguzi ambao sio wa amani. Nini lengo lenu? Mimi na wewe tunaweza kukimbia, tunaweza kupanda juu ya miti. Eh? Tunaweza kupanda juu ya miti. Haya. Je, wanawake, wazee wanaweza kupanda kwenye miti? Watoto wadogo wanaweza kupanda kwenye miti? Watoto wadogo wanaweza kukimbia vita? Tuacheni michafuko, tufanyeni uchaguzi wa amani, tulinde amani yetu. Naomba wapinzani, tengenezeni sera, ongeeni sera. Sisi ndio wapiga kura wenu. Tuambieni maneno yatakayotushawishi tuwachague na tuwaache wengine. Lakini msilete machafuko, msikashifu watu, msitukane vyama, msitukane watu. Unajua lengo kuleta maendeleo. Sasa wewe unang'ang'ania kwamba kuitoe tu CCM, uitoe tu CCM. Yaani ukishaitoa CCM alafu unatuletea nini? Ndio chama ambacho kipo madarakani kwa miaka mingi na kinalinda amani. Na mpaka leo hatuko kwenye vita kwa sababu ya CCM. Na wala mimi siyaoni mabaya aliyefanya Rais Samia. Mimi Rais Samia kwa upande wangu nampongeza kwa sababu naye amedumisha amani, ameendeleza maendeleo ambayo Rais Magufuli ameyaacha. Lakini sasa wewe unataka tulete vita, unayotaka tuvunje amani. Kwa nini? Yaani tupe, hebu tuambie. Unajua unapoleta nani mada, unataka utuambie ni kwa nini unataka kuvunja amani? Ni kwa nini unataka watu waishi kama Kongo? Yeah? Sasa nikwambie. Hapa Gongo la Mboto hapa yalitimuka mabomu hapa mwaka fulani kama unakumbuka. Mabomu tu yale yalitimuka tu. Uliona balaa lake? Uliona watu tulivyokuwa tunaenda kuwaokota Kisarawe mbele mbele huko? Ulikuwa unaona? Ulikuwa unaona watu wanavyoacha mama zao majumbani? Uliona mabibi walivyokuwa wanapata tabu? Uliona mabibi walivyokuwa wanakufa wanajifia wenyewe kwa sababu tu kushindwa kukimbia? Uliwaona watoto wadogo walivyokuwa wanateseka? Eh? Haya, Mbagala. Umesahau kuna watu tulikuwa tunaenda kuwaokota Kibiti huko, tunaenda kuwaokota Rufiji, tunaenda kuwaokota watu wakiwa hawajitambui walipotoka wapi, watu wako uchi. Wewe leo unataka vita? Tufanyeni uchaguzi wa amani, tulinde amani ya nchi yetu na tusikilize sera. Tusisikilize miemko ya mtu, tusikilizeni sera, nani kaongea nini na nani kaongea nini, na wakati wake bado. Utafika mwezi wa 10 tutafanya uchaguzi. Utafika wakati wa kampeni, serikali itatangaza sasa anzeni kampeni. Kila mtu atapanda juu ya memba, ataongea. Ninyi mkiwa tu waadilifu, sisi tutawaona na tutasikiliza sera zenu. Ndio kikubwa hicho. Lakini sio kuanza kumkashifu mtu, sio kuanza kumtolea mtu maneno machafu, sio kuungana na nchi jirani kuleta maneno machafu kama wanavyotukana wao. Sisi tunawasikiliza. Lakini wakati mwingine tunaona tu ni upuuzi. Mtu ambaye anatukana bila mpango wote ni mpuuzi. Sisi tunamuona Rais Samia anapopambana. Tunamuona hivyo mnavyovitaka haviji tu kwa kukurupuka. Kila kitu kinakuja taratibu taratibu. Alafu bado CCM haijatangaza sera yake. Umesikiliza sera kwanza? Kwanza sikiliza sera alafu ndo kurupuke. Mnataka iweje? Lakini msitutangazie vita, msitutukane kwenye comment. Yaani mnakuja hapa kwenye comment mnatushambulia shambulia matusi humu. Mnashambulia matusi, mnatukana nini? Ili iweje sasa? Tunaomba uchaguzi wa amani, tunaomba tuwalinde wazee, tulinde watoto, tuwalinde wagonjwa, tuwalinde wamama wajawazito, Tunaomba tuwasapoti wazee wetu waliokuwa vijijini, wanaolima tuwapelekee pesa, tuwapelekee pembejeo ili waendelee kulima. Na sisi tunaofanya shughuli zetu, kila mmoja afanye kazi kazini kwake ili kujiletea kipato. Tukae mbali na maandamano yasiyokuwa na msingi. Tukae mbali na vitu ambavyo havikuhusu. Hatuogopi vita. Sisi hatuogopi kupigana. Tunaweza tukawa kama nchi ya jirani, tunaweza tukawa kama Kenya, tunaweza kufanya kama Kongo. Sisi hivyo vitu tunaweza. Lakini umewahi kumfikiria mama mjamzito? Umewahi kumfikiria? Umewahi kumfikiria mtoto mdogo? Watoto chini ya miaka 5 umewafikiria? Umewahi kuwafikiria wazee? Uliwahi kuwafikiria wazee wanaweza kumudu vipi vita? Alafu nyinyi mnataka machafuko, mnataka nchi ichafuke, mnataka kufanya uchaguzi ambao sio wa amani.
Nini lengo lenu? Mimi na wewe tunaweza kukimbia, tunaweza kupanda juu ya miti. Tunaweza kupanda juu ya miti. Haya. Je, wanawake, wazee wanaweza kupanda kwenye miti? Watoto wadogo wanaweza kupanda kwenye miti? Watoto wadogo wanaweza kukimbia vita? Tuacheni michafuko, tufanyeni uchaguzi wa amani, tulinde amani yetu. Naomba wapinzani, tengenezeni sera, ongeeni sera. Sisi ndio wapiga kura wenu. Tuambieni maneno yatakayotushawishi tuwachague na tuwaache wengine. Lakini msilete machafuko, msikashifu watu, msitukane vyama, msitukane watu. Unajua lengo kuleta maendeleo. Sasa wewe unang'ang'ania kwamba uitoe tu CCM, uitoe tu CCM. Yaani ukishaitoa CCM alafu unatuletea nini? Ndio chama ambacho kipo madarakani kwa miaka mingi na kinalinda amani. Na mpaka leo hatuko kwenye vita kwa sababu ya CCM. Na wala mimi siyaoni mabaya aliyofanya Rais Samia. Mimi Rais Samia kwa upande wangu nampongeza kwa sababu naye amedumisha amani, ameendeleza maendeleo ambayo Rais Magufuli ameyaacha. Lakini sasa wewe unataka tulete vita, unayotaka tuvunje amani. Kwa nini? Yaani tupe, hebu tuambie. Unajua unapoleta nani mada, unataka utuambie ni kwa nini unataka kuvunja amani? Ni kwa nini unataka watu waishi kama Kongo? Yeah? Sasa nikwambie, hapa Gongo la Mboto hapa yalitimuka mabomu hapa mwaka fulani, kama unakumbuka. Mabomu tu yale yalitimuka tu. Uliona balaa lake? Uliona watu tulivyokuwa tunaenda kuwaokota Kisarawe mbele mbele huko? Ulikuwa unaona? Ulikuwa unaona watu wanavyoacha mama zao majumbani? Uliona mabibi walivyokuwa wanapata tabu? Uliona mabibi walivyokuwa wanakufa wanajifia wenyewe kwa sababu ya kushindwa kukimbia? Uliwaona watoto wadogo walivyokuwa wanateseka? Eh? Haya, Mbagala. Umesahau kuna watu tulikuwa tunaenda kuwaokota Kibiti huko, tunaenda kuwaokota Rufiji, tunaenda kuwaokota watu wakiwa hawajitambui walipotoka wapi, watu wako uchi. Wewe leo unataka vita? Tufanyeni uchaguzi wa amani, tulinde amani ya nchi yetu na tusikilize sera. Tusisikilize miemko ya mtu. Tusikilizeni sera, nani kaongea nini na nani kaongea nini, na wakati wake bado. Utafika mwezi wa 10 tutafanya uchaguzi. Utafika wakati wa kampeni, serikali itatangaza sasa anzeni kampeni. Kila mtu atapanda juu ya memba, ataongea. Ninyi mkiwa tu waadilifu, sisi tutawaona na tutasikiliza sera zenu. Ndio kikubwa hicho. Lakini sio kuanza kumkashifu mtu, sio kuanza kumtolea mtu maneno machafu, sio kuungana na nchi jirani kuleta maneno machafu kama wanavyotukana wao. Sisi tunawasikiliza. Lakini wakati mwingine tunaona tu ni upuuzi. Mtu ambaye anatukana bila mpango wote ni mpuuzi. Sisi tunamuona Rais Samia anapopambana. Tunamuona hivyo mnavyovitaka haviji tu kwa kukurupuka. Kila kitu kinakuja taratibu taratibu. Alafu bado CCM hajatangaza sera yake. Umesikiliza sera kwanza? Kwanza sikiliza sera alafu ndo kurupuke. Mnataka iweje? Lakini msitutangazie vita, msitutukane kwenye comment. Yaani mnakuja hapa kwenye comment mnatushambulia shambulia matusi humu. Mnashambulia matusi, mnatukana nini? Ili iweje sasa? Tunaomba uchaguzi wa amani, tunaomba tuwalinde wazee, tulinde watoto, tuwalinde wagonjwa, tuwalinde wamama wajawazito, Tunaomba tuwasapoti wazee wetu waliokuwa vijijini, wanaolima tuwapelekee pesa, tuwapelekee pembejeo ili waendelee kulima. Na sisi tunaofanya shughuli zetu, kila mmoja afanye kazi kazini kwake ili kujiletea kipato. Tukae mbali na maandamano yasiyokuwa na msingi. Tukae mbali na vitu ambavyo havikuhusu.